Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi alladhi allama bilqalam allama al-insana ma lam ya'lam. Wassalatu wassalam ala rasulillahi nurul hidayah wa ala alihi wa ashabihi an-nujumu rashada, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, tunakumbushana kwamba kama kawaida yetu na desturi yetu kwamba kila siku ya Ijumaa huwa tunaleta adhkari ama dua mbalimbali za kufanya katika siku tukufu kabisa, siku ya Ijumaa. Kila mmoja wetu anafahamu kwamba Ijumaa ni miongoni katika masiku bora, katika masiku matukufu kwenye masiku yetu haya wa Kiislamu ambaye ametuelekeza na kutufundisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kunako siku hii ya Ijumaa. Siku hii ndio aliyoumbwa baba yetu Adam alayhi salam siku ya Ijumaa, na ndio siku ambayo alioingizwa peponi baba yetu Adam alayhi salam, na ndio siku ambayo aliyotolewa peponi baba yetu Adam alayhi salam. Hata kiyama kitakuja katika siku kama hii ya leo, siku ya Ijumaa. Kwa hiyo tunapeana adhkari na dua mbalimbali za kusoma katika siku ya Ijumaa. Leo tena kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tumekuja na jina moja la Allah Subhanahu wa Ta'ala ambalo kwa jina hili lililotajwa mara moja tu ndani ya Qur'ani ndio utakwenda kumwomba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ijumaa ya leo kupitia jina hili bora, jina hili tukufu kabisa ambalo linapatikana ndani ya Qur'ani biidhnillahi Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema, ninayo majina yangu mazuri nami niombeni kwayo. Lillahi al-asmaul husna fad'uhu biha, kama Mwenyezi Mungu anaye majina yake mazuri basi tumuombe kwayo majina hayo ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ambayo yako 99, 99. Na ndani katika haya 99 yapo au lipo jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ambalo hili ni kubwa zaidi, ambalo mja akimwomba nalo basi Mwenyezi Mungu anampa kwa jina hilo. Sasa leo biidhnillahi Ta'ala tunakwenda kuliangalia miongoni katika majina makubwa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina ambalo ndani ya Qur'ani al-Karim jina hili limejirudia au limetajwa mara moja tu ndani ya Qur'ani. Na twende nikakueleze sasa Muislamu unalifanyaje ama unaomba katika wakati gani. Siku ya Ijumaa ni siku ambayo ndani yake kuna saatul ijaba, kuna ule muda wa kujibiwa dua katika siku ya Ijumaa. Kuna kauli inasema ni ule muda wa khatibu anapopanda pale juu ya membar, lakini kuna kauli inasema kwamba ni ule muda wa kutoka la asri kwenda magharibi, pale ndio kuna saatul ijaba. Na hii ndio kauli ambayo yenye nguvu kuliko kauli zingine zozote, ili kutoka la asri kwenda katika magharibi. Lakini sasa ili tupate vipindi vyote viwili, mimi nataka nikupe vipindi vitatu katika dua hii. Vifanye katika vipindi vitatu. Ifanye baada salati subhi au kabla salati subhi, alafu fanya ule muda wa Ijumaa yenyewe unaweza ukafanya, alafu na ile baada ya asri pale unaweza ukafanya. Yani katika vipindi hivi vitatu basi hukosi kipindi ambacho ndio muda ambao saatul ijaba hapa huwezi kuikosa. Jina ambalo leo tunakwenda kuliangalia ni jina linaitwa As-Samadu. As-Samadu. As-Samadu, ambalo hili limetajwa mara moja tu ndani ya Qur'an katika suratu Al-Ikhlas, bimaana qul huwa Allahu ahad Allahu samad lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. As-Samad. As-Samad nini maana yake? As-Samad maana yake ni mwenye kukusudiwa kwa haja. Yani sisi haja zetu, shida zetu, matatizo yetu yote ni miliki yake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yeye ndo Allahu Samad. Mambo yetu yote, mahitaji yetu yote, sisi wanadamu hatuna ujanja wowote katika dunia, bali wa kumtegemea, wa kumuomba, ambaye yeye ndio anayetoa riziki, ambaye yeye anajua kwamba huyu fulani atakula au hali. Ni As-Samad, bi maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenye kukusudiwa kwa haja. Kwa tafsiri ya neno lenyewe Samad maana yake ni mwenye kukusudiwa kwa haja, ambaye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa Wewe utakayetaka kusoma jina hili, kwa mfano ukisoma katika ule muda wa subhi, bi maana katika muda wa subhi, aidha kabla ya salati subhi au baada ya salati subhi, basi lisome jina hili mara tatu. Chukua tasbihi yako, zungusha mara tatu, bi maana ya Samad au as-Samad. Sana sana anza na ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad mara 300. Na kama utasoma katika ule muda wa Ijumaa, bi maana ule muda wa salati Ijumaa wenyewe, utafanya vile vile mara ngapi? Mara 100. Ya Samad, ya Samad, ya Samad. Lakini ule muda kutoka la asri pale kwenda magharibi, basi angalau ufanye mara 1000. Bi maana tasbihi yako ile utaizungusha mara 10. Na ukimaliza kuizungusha mara 10 tasbihi yako, bi maana ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ukipata mara 1000, ukipata mara 1000 utakuja kuhitimisha na dua hii, na hii dua utaisoma takriban mara 7. Yaani ukimaliza kusoma ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad, alafu soma dua hii, utasema ya Hayyu ya Qayyum, ya Badi'a samawati wal ard, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad. Narudia tena, ya Hayyu ya Qayyum, ya Badi'a samawati wal ard, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad. Ukifika hapa ya Samad, sasa hapa ndio utaeleza haja zako, shida zako, nini unamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika dua yako, kusudio lako ni nini, unahitaji nini, utakwenda kumuomba hapo biidhnillahi Ta'ala. Na hii sio katika muda wa asri tu, hata katika muda wa subuhi au katika muda wa Ijumaa, ukihitimisha zile idadi ya Samad, ya Samad, utamaliza na hii ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Badi'a samawati wal ard, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad. Hii ya Wahid ya Ahad utasoma mpaka ya Samad mara saba, mara saba. Ukimaliza mara saba hizo, sasa mwishoni kabisa hapa ndio utakwenda kutaja shida zako, utakwenda kutaja haja zako, utakwenda kutaja yale ambayo kwamba wewe unayahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, baada kumaliza hapo kwenye ya Samad. Narudia tena, hili jina ambalo tunakwenda kuliangalia leo ni jina ambalo limetajwa mara moja tu ndani ya Qur'ani, ambayo ni As-Samad. Mara moja tu. Unaweza ukaomba katika siku ya Ijumaa, maana baada ya salati subhi au kabla salati subhi, au ukafanya katika ule muda wenyewe wa salati Ijumaa, au katika muda wa asri kwenda magharibi. Na mimi nimekuomba hii mida mitatu yote itumie katika dua hii. Ikifika ule muda wa asri kwenda magharibi, utaisoma hii ya Samadu mara 1000, ya Samad, ya Samad, ya Samad. Ukimaliza mara 1000 utakuja kusema ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Badi'a samawati wal ard, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad. Hii utasoma mara saba. Ukifika ya Wahid, ya Ahad, ya Samad, hapa ndio utakwenda kutaja haja zako, utakwenda kutaja shida zako. Wallahi ladhim, ni jina tukufu, ni jina bora ambalo kwamba ukimwomba nalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, Allah atakupa, kwa sababu yeye ndio As-Samad, yeye ndio mwenye kukusudiwa kwa haja. Lam yalid, hakuzaa, wala yulad, na wala hakuzaliwa. Haja zetu, shida zetu tunamwelekea yeye, na hususan unakwenda kuomba katika siku ya Ijumaa jina hili. Mwishoni kabisa ukimaliza, basi utafanya swala ya Mtume Muhammadi, bimaana utamsalia Mtume Muhammadi takriban mara 10, na baada hapo utamshukuru Mwenyezi Mungu, basi utamwachia Allah Subhanahu wa Ta'ala katika dua yako hiyo. Kwa jina ambalo leo tumekwenda kuliangalia ndani ya Ijumaa hii ya leo ni jina linaloitwa As-Samadu. As-Samadu, As-Samadu, As-Samadu ni jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwenye kulisoma utasoma ya Samad, ya Samad, ya Samad, ya Samad. Utafanya hivyo, na ukimaliza mwishoni ndo ya Hayyu ya Qayyum, ya Hayyu ya Qayyum, ya Badi samawati wal ard, ya Wahid, ya Ahad, ya Samad. Kisha baada hapo ndio utataja haja zako na kutaja shida zako biidhnillahi Ta'ala katika Ijumaa hii ya leo. Inshallah kila Muislamu ajitahidi kuwa msikitini mapema siku kama leo ya Ijumaa, ikiwezekana basi kabla hata adhana ya pili haijaadhiniwa awe tayari ameshaingia katika nyumba ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.